إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، نشكره ولا نكفره ونخلع ونترك من يفجره. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا معين له ولا شبيه له ولا مثيل له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي دائم لا يموت أبدا، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وإمامنا وقدوتنا Muhammad رسول الله، إنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Maashara alhadirin, katika darsa yetu ambayo imechukua nafasi ya siku zote nne katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ikiwa na anwani ya sababu za mmomonyoko wa tabia na maadili kwa watoto wetu, tukazungumza zaidi ya nukta nne, na leo insha Allah tutaendelea katika sababu ya tano ambayo tuliigusia jana, tukasema sababu ya tano ambayo inapelekea tabia chafu na mbaya na maadili mabovu kwa watoto ni alkhiltatul fasida wa rifaqu su, mchanganyiko mbaya anaochanganyika nao mtoto yule na marafiki waovu anaoandamana nao mwanao. Tukasema hili ni zito mno katika yale matatu yote manne yote ambayo yamepita, la umaskini na ufukara na mizozo kati ya wanandoa na talaka na matukio yake ya baadaye na faragha ambazo watoto wanazipata na kushindwa kuzitumia au kuzitumia vile ambavyo haikupaswa wazitumie. Na hizi tulizozungumza jana na ndizo zilizotuchelewesha kuendelea na sababu ya tano, kwa sababu tulitaka angalau tutoe solution. Kama tumezungumza tatizo, na tuzungumze na utatuzi wa tatizo hilo. Tukagusia ufukara na utatuzi wake, tukagusia mizozo na solution yake, tukazungumzia talaka na suluhisho lake, lakini nafikiri tulifikia hapo. Suala la nafasi tulilizungumza, lakini hatukuzungumza utatuzi wa hizi faragha za watoto. Nazo ni muhimu kwa sababu zinapelekea kuharibika kwa maadili ya watoto wetu, na ni juu ya wazazi lazima waandae faragha nzuri za watoto ili wasije kuja kupata tabu wao na jamii au na taifa. Kwa hiyo kwa maksudi mzazi anatakiwa ajue mtoto wake anacheza nini, ana faragha ipi, anatumia nini katika hizi social media. Pia lazima uwe na murakaba, hususan katika zama hizi za leo ambazo ni za utandawazi. Kuna faragha nyingi ambazo mtoto anapata, we baba hujui, hususan anapokuwa na hivi vitu vya maendeleo hivi kama simu na dada zake simu. Unaweza ukaona mtoto amefunga mlango amelala, asubuhi unamuona ameamka anaendelea na shughuli zake, kumbe halali kabisa, anakesha. Na anakesha katika jambo gani? Yapo mengi ya kumfanya mtu akakesha. Nasema zamani ulikuwa ukiambiwa Imam Abi Hanifa alikuwa akiunganisha udhu aliyousalia Isha anausalia sala ya alfajiri. Sisi wenyewe tukishangaa tunapoelezewa mambo haya, inakuwaje mtu anasali udhu wa Isha na usalia alfajiri? Lakini zama za WhatsApp na dada zake WhatsApp tumejua kwamba kweli unaweza ukaunganisha Isha na alfajiri kama kupepesa. Unaweza ukainamia mitandao usiku kuanzia saa 2 usiku mpaka unaambiwa as-salatu khairun minan naum, alafu bado unasema bado sijaimaliza hisa yangu. Kile unachoshughulisha nacho hujakimaliza, unaona imeadhiniwa haraka, mbona kumekucha haraka sana? Wewe unaweza hata ukaunganisha udhu wako wa Isha ukasalia nini alfajiri. Vijana ambao wanatumia social media wanaweza wakanielewa. Ni mara ngapi umekesha macho macho kabisa, huendi kokote, umeinamia simu yako, internet yako, kompyuta yako, unahama kutoka katika hili unakwenda kwenye jambo lingine. Kwa hiyo ni vizuri wazee wakawa wanayajua haya, kwa sababu hapo katika mitandao wengi pia huwa wanapotoka, hususan watoto, kwa sababu watoto ndio watoto. Vijana bado hawajakomaa kiakili, wanaona mambo ambayo si saizi yao kuyaona, wanavurugwa, akili inachanganywa na vitu vingi ambavyo watu wanaviona kwenye mitandao, hususan watoto huwa wanapenda kufanya majaribio. Ameona mtu anavuta shisha, akipata wenzake wanajua shisha, anambia na mimi nijaribu kidogo. Akiona vitu aina fulani fulani ambavyo yeye hajawahi kuviona vina muathir, na binadamu anakuwa na ghariza, matamanio. Kwa hiyo anatokea mambo mengi ambayo mtu anajifunza kupitia katika mitandao. Hii mitandao ni kisu chenye makali mawili, kinapata huku na kinapata huku. Kwa hiyo itategemea kiasi gani mtu atakitumia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatutaka tuwaandae watoto jasadiyan, aqliyan, kwa mwili na akili tuwaandae. Ndio maana Qur'ani inasema waa'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Anasema wajiandaeni, sio mnakurupuka tu kwamba likitokea jambo mnafanya tu. Hakuna kufanya bila maandalizi. Aiddu, Lazima mtu ajiandae. Sasa Qur'ani inasema maandalizi ni muhimu. Sio unasema namwachia Mungu mimi kila kitu, Mungu atanifanyia. Hapana, ye Mungu ndo anakuambia jiandae. Mastata'tum, kadri ya uwezo wenu. Kana kwamba anasema jiandae kadri ya uwezo wako, patakapobaki sasa niachie mimi. Lakini ujiandae, usiseme namwachia Mungu. Hapana, jiandae kwa kadri ya uwezo wako. Ya Rab, huu uwezo wangu nimejiandaa mpaka hapa, sina zaidi ya palipobaki na kuachia wewe. Ndio Allah, waaidu lahum, hao wanaotaka kumaliza dini ya Mungu na kummaliza mtume wenu na kukutoeni katika nchi yenu na kufanya mambo ambayo yatakuja na madhara kwenu, aiddu lahum, na nyinyi andaeni, mujiandae kwa ajili yao. Mastata'tum min quwwa, kwa kadri ya uwezo wenu katika jambo la kuwa na nguvu. Ziko wapi nguvu? Zitafutwe. Ndio maana Mtume anasema alipofika katika nchi ya Maka, watu wa Maka wakawa wanasema waacheni waingie hapa, wenyewe walikuwa hawashibi, hawana nguvu, wamekonda kwa sababu ya homa, ni madhaifu. Mtume akazisikia hizi habari za masimango kutoka kwa makafiri. Makafiri wanasema tutawaona, wameenda zao Madina, wamepigwa na malaria, wamepigwa na njaa, ni watu hafifu, waacheni waje tuwaone. Mtume akasema rahimallahu mra'an arahum alyawma min nafsihi quwwa, Mwenyezi Mungu atamrehemu mtu ambaye atawaonyesha hawa leo kwamba sisi tuna nguvu, hatujakonda, hatujadhoofishwa na maradhi, wala umaskini haujatuathiri, bado tuko physically fit. Waonyesheni kama mko sawa, hamuumwi, mna nguvu. Na mtu atakayewaonyesha kwamba wana nguvu, Mungu atamrehemu. Ndio maana Waislamu wakaingia Maka kufanya umra, ile tawaf alqudum, wakaachia mabega yao ya kulia. Unavaa zile shuka mbili, sio? Bega la kulia unaliacha wazi, unafunika bega la kushoto, alafu unakwenda mwendo wa jogging ile tawaf. Kwa hiyo mnasema sisi tumejaa maradhi, tuna pele katika mili yetu, asema waonyesheni, angalieni misuli yetu namna ilivyo. Alafu mnasema sisi tunaumwa. Mwenye kuumwa anatembea kwa mwendo wa jogging katika kufanya tawaf, mizunguko minne mitatu ya mwanzo watu wakawa wanakimbia, dhikri wanasema labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika, huku mtu anakimbia. Wenyewe walipowaona wakashangaa, hawa ndo wanaumwa hawa. Tumepata habari kwamba wanaumwa hawa, ni madhaifu hawa, ni wanyonge. Kwa hali hii wanaumwa hawa? Hawa hawaumwi bwana, angalia wanavyokimbia. Waonyesheni nguvu, wakaonyesha kwamba sisi tuna nguvu. Na moja katika athari zilizopokewa, baadhi ya ulama wanasema ni athari ya Umar ibn al-Khattab, nasema allimu auladakum rimayata wasibahata, wafundisheni watoto wenu namna ya kuachia mikuki, yani kulenga shabaha. Wasibahata, wafundisheni watoto wenu namna ya kuogelea. Watu wanaweza wakafikiria haya mambo ni mambo ya kizungu, sijui mambo ya kimagharibi. Angalia yanazungumzwa katika athari zetu za wema waliotangulia. Wafundisheni watoto namna ya kuoga, hususan nyinyi watu wa pwani, nyinyi watu wa visiwani. Pwani ni jirani yako, lakini ukidondoshwa kama nanga unakwenda mpaka chini, ukirudi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. At least watu wa pwani wao wanajua kuogelea.
Mirza, mbona umebadilisha kipembe leo? Unajua kuogelea? Wangapi katika sisi tunajua kuogelea? Ni muhimu watoto wa Kiislamu, watoto wa pwani, watoto wetu wawe wanajua kuogelea. Kuachia mikuki, unaweza ukasema mbona hii ni mambo ya kizamani. Hata leo inatumika katika kuwinda, kusaka, hata katika mambo ya michezo. Hujawahi kuona katika michezo ya Olympic na vitu vinginevyo wanafanya zile shabaha kulenga, na hata zipo bunduki za shabaha na vitu kama hivi. Uwe ukakamavu, mtu awe anajua ukitokea jambo lolote linahusiana na mambo ya shabaha anajua. Kwani we huendi katika jeshi, huendi katika polisi, huendi katika kuitumikia nchi yako, kunahitajia kule walenga shabaha, kunahitajia kule masharpshooter. Hivi vitu ni vitu ambavyo vimezungumzwa, lakini haviji hivi kama kuvuma upepo, vinaandaliwa. So wazee wanatakiwa waandae watoto wao. Kama wewe unaenda baharini, mchukue mtoto wako mdogo. Mimi wanaona wazungu wanakichukua kitoto miaka 2 na kitupa kwenye swimming pool na kinaogelea. Sisi tunabaki tunashangaa, kitoto kidogo kinaogelea. Mimi babu zima ni kwa nini? Kuna umuhimu wake. Mwili huu unataka ukakamavu, jogging, walking, kuenda mbio, kuruka viunzi, kurusha mikuki, musaraa, wrestling. Hivyo vyote vitu ambavyo unatakiwa uvijue. Akija mtu hapa anamnyanyasa imamu wako, unamtupa mieleka, unampiga ngwara nangu, unamtetea. Vitu hivi vinatakiwa. Lakini unapokaa utumii mwili wako kwa jambo lolote, wewe ni starehe, ni uraibu, ni kusengenya watu vibarazani, huna moja unalolifanya la maana kwa ajili hata ya mwili wako. Basi hizi swala hizi mnazoziona, hii kwenda na kurudi, hii ni moja, mbali na ibada, ni exercise ya hali ya juu. Hii swala umba unatoka asubuhi alfajiri unaenda zako msikitini, na wengine msikiti uko mbali kidogo, inabidi walking. Ile walking peke yake, mbali na ibada, unakwenda kwenye ibada, ile ni exercise ya hali ya juu. Alafu angalia hizi activity za kunyanyuka, kurukuu, kusujudu, zote hizi ni activity za nashatat za kufanya mwili kuwa vizuri. Unapinda hivi, unakaa, hata zile style za kukaa atahiyatu ya mwanzo ya mwisho, zote zile unakuta mwili unapata habari zake. Sasa hii ni maana ya zile faragha zinajazwa kwa kitu cha manufaa. Niambie, una mbali na nadhafa inayopatikana, mbali na ule usafi, lakini kila swala unatawadha, uso unautawadha, mwili kila wakati unagusa maji, usafi wa hali ya juu Muislamu. Ndio maana Muhammad Abduhu au Muhammad Abdu alipokwenda Ufaransa, walipokuwa wanampa chakula wakampa na vijiko na uma zile na visu, asema hapana, situmii, nitatumia mkono wangu. Kauliza kwa nini? Akamwambia mkono wangu ni msafi. Akamwambia hizi ni safi, ni mpya, wala hazijatumiwa. Au tunazikosha hizi? Naweza mnazikosha mara ngapi? Tunazikosha mara moja, tunampa mtu. Hiyo anaambia mimi mkono wangu naukosha mara 5 kwa siku. Aghsiluha fil yawmi 5 marrat fahiya andhafu min hadhihi alashwak, ni msafi huu mkono kuliko hizi nyuma hizi na vijiko hivi na visu vyenu, ni msafi kabisa, kwa sababu kwa siku mara 5 lazima ukoshwe. Mbali na kukoga, mbali na sunna, mbali na udhu wa sunna, kunakuta Muislamu ni mtu wa nadhafa, nadhafa, ni mtu wa ukakamavu, kwenda na kurudi. Hizi swala na ibada nyinginezo zote, kama hiyo ibada ya hija ndo kabisa moja katika hikma za hija, unaufundisha mwili ukakamavu. Na wallahi alazim, katika miaka yote mimi ninayokwenda hija, Hakuna wakati ambao najiona mwepesi kama ule wakati ambao nimerudi kutoka hija. Na yote ni kwa sababu ya ile kwenda kurudi. Unakwenda unatembea kilomita 3 kila siku, 7, 10 bila wewe mwenyewe kujua. Ukienda Mina na Arafat na Muzdalifa ndo kabisa. Basi hivi ni vitu ambavyo wewe unaviona ni ibada, lakini ndani yake pia kuna mazoezi ya viungo, kuna vitu vya kufanya ukakamavu na mwili kupata faida mbalimbali. Kwa hiyo istidadi ya watoto kuandaliwa mazingira hii, kuamrisha kwenda kuswali peke yake ni kukijaza kile kikombe ambacho kingejaa upepo kama hutotumisha vizuri na kukijaza vitu vya maana.